In other news, Deputy President William Ruto today met with political leaders from Western Kenya in what appeared as a mission to rope them in to support the newly formed Jubilee Party. The Deputy President asked the leaders, among them Bungoma Governor Ken Lusaka, to join in the campaign, saying it aimed at bringing to an end what he referred to as an era of ethnic balkanization and regional political parties.
A day after playing host to over 6,000 leaders from the Rift Valley region in his Sugoi home, the deputy president's mission on the crystallization of the Jubilee Party saw him host a section of leaders from the Western region. A delegation of New Ford Kenya leaders led by Bungoma Governor Ken Lusaka and Water and Irrigation Cabinet Secretary Eugene Wamalwa were leading the pack in endorsing the merging of Jubilee affiliate parties into the Jubilee Party.
Zote tuko katika nchi hii tukiwa jamii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, tukiwa watu wa dini mbalimbali, sote tuko Kenya, sio kwa bahati mbaya, sio kwa makosa, kwa mapenzi ya Mungu. Na ni jukumu letu sisi kama Wakenya kutafuta mbinu na namna ya vile tutaishi na kupanga mambo yetu ya Kenya kwa pamoja.
The deputy president pushed for the winding up of Jubilee affiliate parties, saying this would pave way for mature politics devoid of ethnic and regional bearing.
Kila Mkenya ambayo anaamini ya kwamba Kenya hii inafaa kuwa bora, anaamini ya kwamba hakuna faida yoyote tutakayopata kwa kugawanyika, kwa kuweka chuki baina yetu, kwa kuweka mipaka ya ukabila, kwa kubagua wale wa dini hii na wa dini ile. There is no benefit, there is no use, there is no profit.
There was a general consensus among the leaders on forging ahead with the Jubilee Party set to be launched in March 2016 by President Uhuru Kenyatta and William Ruto, their party for future elections.
Na tunaamini kwamba umoja wa nchi hii ni ya muhimu sana, na tumeona mahali umoja unaweza kutupeleka. Nataka nikuhakikishie kwamba tukitoka hapa, kitu ya muhimu sisi tukiwa viongozi kutoka mashinani ni kazi inaanza saa hii.
Ukitoka kwa rais, the second in command ni deputy. Ukitoka hapo, the next in command kwa katiba ya Kenya ni nani? Nilikuwa nimepewa nambari katika hii team. I was number 3 in this team. Na nyinyi mkanitoa kwa lineup bwana.
Jamii hii na jamii ile, sehemu hii bishana na sehemu ile, dini hii na mambo kama haya. Na sababu hiyo ndio inatufanya tuketi chini vile tulivyo sasa na kufikiria kama Wakenya, ni vipi tutaungana, ni vipi tutafanya kazi pamoja, ni vipi tutaondoa tofauti, ubaguzi, ukabila, kugawanya katika sehemu baina ya Wakenya, kwa sababu Kenya hii bado ni moja. Tupende tusipende, this is our country.
The leaders were drawn from Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga and Kakamega counties. Nonetheless, the merger has been opposed by a section of URP and KANU leaders. Samogina, KTN News.